Sasa ungekuwa na leseni, maana yake ungekuwa na mafunzo. Kwenye mafunzo wanakataza vitu kama hivi. Hao ni watoto wako, sio wa kwako.
Eh, kwangu wote.
Sio wa kwako. Haiwezekani utakuwa unalingana na uwapendi. Kwa sababu wewe Barakashie ndio umeona kama ndio helmet. Hawa hivi ulivyonyoa kipara nafikiri ndio helmet. Hivi ndio helmet hivyo. Upepo dogo huu hapo unamuingia wote. Wewe amekukinga ila upepo wote unamuingia. Hamna namna ulivyomkinga. Na sasa hizi ni usiku.
Ndio.
Barabara ina magari mengi, changamoto nyingi. Wewe ufahamu hata sheria, ndio maana unakatiza katiza tu hivi hivi mpaka umeingia kwenye mtego hapo. Sasa sisi tutakuchukulia hatua. Tutakupeleka mahakamani. Kwa sababu una uhalali wote wa kuendesha chombo, leseni huna, lakini umevunja sheria, ubebaji wa namna hii ni hatari. Umeelewa? Sasa kwa nini umewabeba hivi? Wewe mwenyewe tueleze, kwa nini umewabeba namna hii?
Hapana, tumetoka tu madrasa hapo, nimetoka nao chuo hapo, walienda madrasa hapo, nikasema ngoja niwafikishe nyumbani kwa sababu hakuna changamoto ya yani hapa nikipita hapo nakatisha hapo nimefika nyumbani.
Madrasa sasa hizi usiku hivi. Madrasa ya wapi?
Tukitoka wanaswali wanasoma kuanzia magharibi mpaka isha, tukiswalisha wanasoma kwa mwalimu hapo.
Wewe ni mwalimu wa madrasa? Kwa mwalimu. Wote ni watoto wako.
Huyu hapa mwanangu, hawa watoto wa kakaangu wote wawili.
Sasa sio salama sasa.
Ndio,
Kwa sababu sawa umefanya jambo jema, umeenda kwenye ibada.
ndio,
Lakini sasa hivi ubebaji huu ni hatari kwao.
kweli kabisa,
Baadaye kishatokea jambo hapo unaweza kusema oh, sijui imekwenda imerudi. Lakini msingi unakuwa umevunja nini?
kweli
Umevunja sheria.
kweli, hapana,
Na unawafundisha vibaya kwamba sasa hata watakapokuwa wanakuwa wabebane tu hivi hivi ni sawa sawa tu. Kwa sababu baba alikuwa anatubeba au mwalimu alikuwa anatubeba.
ndio
Kitu ambacho ni hatarishi.
kweli. Sameni bwana, nilikosea, nitakuwa sirudi hili kosa.
Wewe ni mtu mzima unaelewa.
Kweli,
Kama umeweza kujua kwamba hawa watakiwa niwapeleke madrasa wamfahamu Mwenyezi Mungu, umeshindwaje kuelewa jambo jepesi tu namna hiyo?
ndio.
Kwa hiyo tutakuchukulia hatua.